Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Tuianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi inayotuongoza ni Zaburi ya 119. Zaburi ni ile ya 119, mstari ni ule wa 65 hadi ule wa 72, na tutasoma wote kwa pamoja. Zaburi 119 mstari ule wa 65 hadi ule wa 72, tusome wote kwa pamoja. Umemtendea mema mtumishi wako, Ee Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nalikupotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe u mwema na matendo mema, unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizulia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Mioyo yao imenenepa kwa shahamu, mimi nimefurahia sheria yako. Ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko fedha. Amen. Wakristo tukae. Nakaribisha waimbaji wa msifu Mungu. Karibuni. Sema, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Tuombe. E Mungu uliyemtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo atukomboe kwa mauti yake msalabani na kutuokoa kutoka nguvu za mwovu kwa ufufuo wake, utujalie kila siku kufia dhambi ili tupate kuishi naye katika uzima mpya. Kwa yeye Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen.
Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili. Somo la pili ambalo tunapata katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 24 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 12.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo haya yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabu yaliyotukia. Na hili ndilo neno la Mungu.
Kwa sababu hiyo kwamba atakuja. Kwa sababu Alichubuliwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepata kupona. Tunapoenda kumwabudu Mungu wetu, funika tu macho yako. Kama una uzima unaweza ukanyanyua mikono yako juu, kwa sababu kuna ambaye alilipa deni kwa gharama ya mauti. Alijitoa ili sisi tupate kupona. Hakutuhesabia makosa. Walipompeleka mbele ya Pilato akasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Lakini alipofika pale msalabani akasema Mungu wasamehe, kwa maana hawajui watendalo. Funika tu macho yako. Mwamini Mungu ambaye amepigwa pale msalabani. Alilipa deni langu kwa gharama
Tazama e Bwana, hata tunapokwenda kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba ni mwalimu, naomba uwe msaada wetu, useme nasi, utufundishe, tuone ukuu wako, tuone uwezo wako na mamlaka yako e Bwana. Anza nasi katika ibada hii, sema na kila mmoja ambaye amefika e Bwana, muonyeshe ukuu wako na uwezo wako Yesu. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu, amen. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, fungua na mimi kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 12 hadi 19. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 12 hadi 19, na neno la Mungu linasema: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini hakuna kiama ya wafu. Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakufufuka, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, na sisi tu maskini tulio watu wote. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu. Na habari ni hii, Yesu alifufuka kwa kishindo. Kwa hiyo kama Yesu alifufuka kwa kishindo, sisi ambaye tunamwamini, sisi ambaye tunamtegemea, lazima tutembee kifua mbele, kwa sababu Yesu alifufuka kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Alifufuka kwa kishindo. Na ukisoma, maana Pasaka ni ukombozi. Pasaka ni ukombozi. Pasaka ni ushindi wa imani yetu. Ndio maana Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho, maana kuna watu walikuwa hawaamini, lakini Paulo anawaandikia msingi wa imani yetu ni Yesu, kufufuka kwa Yesu ndio msingi wa imani yetu. Maana yake kama Yesu asingefufuka, imani yetu ingekuwa hewa, ingekuwa ina maana. Lakini ishukuriwe Mungu, Yesu alifufuka kama alivyosema mwenyewe. Na ukisoma maandiko, mwanzo wa Pasaka ni kile kitabu cha Kutoka 12, ukisoma ndio pale tunaona mwanzo wa Pasaka.
Ya wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu wana wa Israeli walikaa miaka 430 nje ya utumwa. Na ukienda kusoma hiyo habari, Biblia inasema ikafika mahali maandiko yanasema Mungu akasikia kilio, akakumbuka watu wake. Baada ya kuwakumbuka watu wake, Mungu akaweka mikakati ya kwenda kuwatoa. Na ukisoma utaona Mungu naye aliwatoa kwa kishindo, aliwatoa kuonyesha nguvu zake, hakuwatoa tu kilaini laini. Wasomaji wa Biblia wafahamu ile nchi walipigwa mapigo 10. Biblia inasema Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa nini? Aonyeshe nguvu zake, ya kuwa yeye ni Mungu na hakuna mwingine isipokuwa ni yeye, au wengine wababaishaji. Yesu ndo pekee anatawala duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma, lakini ukifika hata pigo la 10 la mwisho, tena mwambia Musa, ili pigo la 10 ni la mwisho, anatoa maelekezo. Ukisoma hiyo Kutoka 12 mwanzo wa Pasaka, anamwambia Musa, nenda kawaambia wana wa Israeli, kila mtu atafute mnyama achinje kadri ya ulaji wake, wasije wakavimbiwa. Kwa hiyo akawaambia kila mtu achinje mnyama kwa idadi ya nyumba yake, na sharti ya kuwa huyu mnyama aliwe aishe, akibaki choma, watu wasije wakavimbiwa. Tena anawaambia, na mtachukua hii damu mtaweka kwenye mlango, maana usiku kuna kitu kinapita hapa. Tena anawaambia waambie wanaume wakamate fimbo, maanake wakae mkao wa kuondoka. Kwa ukisoma pale, wakafanya kama Mungu alivyoambia, wakafanya kutokana na maelekezo. Na Biblia inasema usiku malaika akapita, akikuta damu mlangoni, anajua hawa wamekombolewa. Aui. Biblia inasema akapita yule malaika akapiga mpaka ikulu kwa Farao, wazaliwa wa kwanza. Asubuhi sasa Farao akawaambia hao watu waambeni waondoke. Hapo ndipo mwanzo wa Pasaka, wana wa Israeli wanatolewa nje ya utumwa, wakakombolewa kwenye mateso, kwenye utumwa magumu sana. Lakini ashukuriwe, baada ya Pasaka kupita, wanadamu akajisahau, akarudi kwenye dhambi. Kwa hiyo kama Mungu alivyofanya kipindi kile, Mungu sasa anaweka mkakati wa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu. Sasa sisi hatuna haja ya kukombolewa na damu ya wanyama. Amemtuma Yesu atoe damu yake. Na maandiko ya damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya kondoo. Damu ya Yesu inanena mema. Nikawaambia kwingine, nikawaambia ile damu ya mbuzi ilikuwa ikichinjwa expire. Damu ya Yesu miaka 2023 bado haijachakachuliwa, inanena mema mpaka leo. Ilimwagika mara moja, mpaka leo inafanya kazi.
Mara moja mpaka leo inanena mema, iko vizuri uliwekwa. Wachawi kitu wanajua, mapepo wanajua, hauwezi kusogelea moto mbaya. Kama wanaweza wasogelee vyumani. Kwa hiyo tunaona, kwa hiyo tunatembea, Yesu akaja akamtafuta huyu mwanadamu. Angalau huyu upendo wa namna gani? Ijumaa tulikuja hapa twakumbuka mateso ya Yesu. Upendo wa namna gani? Eti upendo wa namna gani? Huu upendo wa Yesu ni upendo wa pekee, na hakuna upendo mwingine unaopita upendo wa Yesu, haupo. Hata kama ni wanandoa mnapendana sawa kwa kiasi chenu, lakini upendo wa Yesu unafika mbali. Maana hivi tuache uongo, hivi hapa ni nani yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine? Eh? Nani yuko tayari hapa kufa kwa ajili ya mtu mwingine? Hata wale vijana wanaambiana, nakuona kwenye maji, ukinywa maji, nakuona kwenye glasi, ikifika habari ya kufa ataona giza. Lakini Yesu ikifika wakati wa kufa, Yesu bado anasema niko pamoja na wewe, sitakuacha. Huo ndio upendo wa pekee, so fake. Kwa hiyo ukisoma ile somo la pili, tunaona habari ya kufufuka kwa Yesu. Tunaona ile kitabu cha Luka ambayo tumepewa. Tuangalie kitabu cha Luka, anasema hata siku ya kwanza ya juma palipopambazuka, walikwenda kaburini kuyapeleka manukato. Watu wa kwanza kusikia habari ya kufufuka kwa Yesu ni wamama. Sisi wanaume tutavumilia. Ukweli ni huu. Habari ya watu wa kwanza kutangaza habari njema ya kufufuka kwa Yesu ni wamama. Wanaume walikuwa wamelala, wamama akaamka, wanakwenda kaburini kupaka mwili wa Yesu mafuta. Wamama, wanaume walikuwa wamelala. Na maandiko yanasema wakati wamama wanakwenda, wakiwa njiani, walikuwa wanajiuliza hivi, tukifika kaburini, si mnajua pale kaburini kuna jiwe limewekwa, sio mtoto, jiwe. Nani atatusaidia kuviringisha? Sasa wajiuliza walipoamka, so wacha wanaume wamelala, wajaamsha. Wako njiani, wajiuliza swali, kule kaburini tukifika kuna jiwe, naye atatoa. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza hili swali, na maandiko yanaonekana hawakurudi nyuma kwenda kuchukua wanaume, walisonga mbele. Hata kama walikuwa na swali gumu, hawakusema sasa ni kweli hatuna nguvu, zetu tukawalete wanaume. Tendeni. Maandiko yanasema walipofika ghafla wakakuta jiwe halipo. Jiwe halipo.
Aliwaambia siku ya tatu natoka. Walisahau, yamkini hawakuamini, lakini Yesu aliwaambia siku ya tatu natoka. Kwa nini? Hizo siku tatu kazi ndio enda kuzimu takuwa imemaliza. Unajua Yesu aenda pale kuzimu, akwenda kutembea, kuna kitu alifuata. Kwa alijua kabisa siku ya kwanza ya pili hii kazi ishu itakuwa imeisha, naondoka. Yesu alikwenda kunyang'anya mamlaka ulionyang'anywa bustani mwa Edeni. Alienda kunyang'anya mamlaka, funguo. Ndio maana ukifuatilia habari ya kufufuka kwa Yesu, kuna kitu anazungumza, nimepewa mamlaka yote duniani na kuzimu, na funguo zote ninazo. Na wale ambao wamemwamini Kristo Yesu tumekabidhiwa funguo. Habari ndio hiyo. Wote ambao tunamwamini Kristo tumekabidhiwa funguo. Tunafunga, tunafungua. Hata wachawi wanajua. Ukiwa na funguo, mchawi hakutishii, waganga hawakutishii. Maana ya funguo ni mamlaka. Ni sawasawa wewe umeondoka na funguo nyumbani, haingii mtu mpaka nifike, aingia na dirisha. Funguo ni mamlaka. Maana mtu akikukabidhi funguo ya nyumba au ya gari, maana yake kwa wakati huo nyumba au gari iko chini yako, hata kama gari inaenda na funguo. Kwa hiyo watembea kifua mbele siku ya leo, kwa sababu tumepewa funguo. Acha kulia. Oh, Biblia inasema akakuta jiwe limetoka. Jiwe inaweza ikawa shida unayopitia, isikutishe. Jiwe linaweza likawa kazini, linaweza likawa kwenye uchumi, linaweza likawa kwenye ndoa, inaweza ikawa mahali popote. Lisikusumbue hilo jiwe. Mwamini Yesu atatoa hilo jiwe. Mwamini Yesu. Yakiwa hapa lazima utakufa. Afi mtu hapa. Oh, atafukuzwa kazi. Ami mtu. Ataachika, aachike mtu mpaka kieleweke. Yesu atatoa. Isikusumbue, isikuumize. Hao wahalifu. Yakiwa wakaanza kuangalia hivi, atupige lile jiwe ya kilo ngapi? Isikusumbue. Moyo ukitembea na Yesu ambaye amefufuka, anafanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Tembea Yesu ambaye amefufuka bwana, anafanya mambo ambayo wanadamu wakisikia lazima wapige saluti kwa Yesu. Maana ya kufufuka lingine tetemeko pale. Mwanaume anatoka mwenye mamlaka yote, lazima asitoke hivi tetemeko. Tuendelee, anasema wakaingia kaburini, wamekuta jiwe lipo, wameingia wakachungulia, hayupo Yesu, viko vitambaa. Wale mama wakaanza kulia, wamemwiba Yesu. Yesu amemweka wapi? Na kitu kingine, hao walinzi baada ya Yesu kuzikwa Kama we wanafunzi wanaweza wakatoa jiwe wakamtoa Yesu, wapeleka wapi maiti? Au swali lingine nikuulize, wale walinzi walipotoka kaburini walikimbia kwa mabosi wao waliowapa kazi. Umeelewa? Kwenda kuwapa habari njema, kitu kimeumana huko. Sasa kuna kitu nilikuwa najiuliza, naomba unisikilize. Sijui kama kuna mtu mwenye akili timamu anaweza kukubali hii kitu. Wakaenda wakafika, wakaambia, se kimetokea 1 2 3. Yule mwanaume akutoka hivi, kwanza tetemeko lilikuja. Yule sijui nani malaika akatoa jiwe akalikalia. Sasa wakaeleza mambo yote, wale mabosi wakasema, sasa hamna shida, kaeni kimya, tunawapa na pesa. Wale kwa mahali pengine kama wewe ni mwongo utakamatwa. Sio kila mahali uongo wakubali, na sio kila mahali pa kuiba, kwa mahali pengine utakamatwa. Vijana sasa jiongeze, kaamba kaeni hapo, nyinyi ndio mlikuwa mnalinda maskari. Sasa cha kufanya ni hichi, tunawapa pesa, rushwa. Ikaanza pale. Sasa kama unakula rushwa, kwa mahali utakamatwa. Uache hiyo rushwa, itakutokea puani. Acha rushwa. Wakapewa rushwa, wakapewa, mmeshapokea, wekeni mfukoni. Mkikutana na watu semeni wamemuiba. Umeelewa? Semeni hivi, baba au mama uko hapa, umeweka mlinzi dukani au kwenye nyumba yako, unaenda akwambia, wamemuiba, semeni wamemuiba, wakati sisi tulikuwa tumelala. Mlipelekwa kulinda au kulala? Hivi unamuelewa? Umefika ofisini kwako pamevunjwa, au mtu akwambia eti nilikuwa nimelala, utamuelewa? Kazi yake ni nini? Kwa akapewa, wakasemeni wanafunzi wamemuiba. Sasa swali ya kuja, wameiba maiti wapeleke wapi? Na kama wangetaka kuiba hiyo maiti, wangeiba siku hiyo wanamtoa msalabani, wangeondoka naye. Tuambieni ukweli ya kuwa hawakumuiba, Yesu amefufuka. Ndio habari. Pili ukweli, tuseme ya kuwa Yesu amefufuka, hawakumuiba. Na ukweli utabaki kuwa ukweli tu, waupambe waufiche, habari kwamba hawakumuiba, walimuiba msalabani, Yesu amefufuka. Wakawapa. Nikaza yale wale waliotakiwa kabisa. Wamesema tulikuwa tumelala tumeiba. Ni pingu huko mahakamani. Wakaeleza wale mwibaji. Yesu amefufuka. Kwa nini? Kazi ambayo aliendea amemaliza. Kwa alipomaliza akafufuka. Maana yake ukombozi wa mwanadamu umeshakamilika. Ukombozi umeshakamilika. Na tunaona kazi ambayo alijia ameshachukua ile mamlaka. Hapo akawakabidhi wale ambao wanamwamini. Chochote mtakachofunga kimefungwa, mtakachofungua kimefunguliwa. Hapo ndo msingi wa imani yetu. Maana Yesu asingefufuka, imani yetu isingekuwa chochote, isingekuwa na maana, isingekuwa chochote. Hata kanisa lingekuwa sio kitu.
Amefufuka ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili. Akawachia sanda zao kwenye kaburi la Yesu, akaja. Wale wamama wanalia, wamama malaika, tuombe kama ni wewe umemficha, wanalia. Leo watu wangapi waenda kutafuta msaada kwenye nguvu za giza? Wangapi? Wangapi watumia ushirikina kwenye kazi, ofisi, watumia ushirikina madukani. Wewe ambao wanatembea na Yesu wasikutishie, wakachukue tu, watembea ushirikina wao. Wewe amini unabausa ambao ushirikina wapi? Ni feki tu, wababaishaji. Tunaye Yesu jemedari. Waingia ushirikina ofisini, tunaingia na Yesu. Waingia ushirikina makazini, tunaingia na Yesu. Hapo kinachotokea tukikutania pale vinaumana, akati vinaumana, mimi akapembeni naviangalia, maana nina Yesu jemedari, vitaumana. Wanaenda wanatafuta hao waganga wenyewe ni feki. Ganga akaa nyumba kama choo, wanaenda kumtaji kwa asijisaidie. Eti takuwa magorofa ya hapa katapula anatembea na mguu. Kwa asijisaidie, akusaidie wewe. Na kama akikusaidia, shetani akikukopesha anakudai mpaka senti ya mwisho. Atakudai mpaka senti ya mwisho. Ukishindwa kutoa, anakuchukua na wewe. Lakini ukimwamini Kristo Yesu, tunatesa hapa, tunaendeleza na kule, hatuogopi. Wasikutishie au waeke mawe. Tunaweka mawe, tunaweka na walinzi. Sio walinzi tu, tunawapa na risasi. Wape hata bomu, wakae na mabomu hata ya machozi, hatutaogopa. Hatutaogopa. Amefufuka. Maana na wewe leo sasa tunakumbuka, angalia, yamkini kwa maisha yako kuna vitu vimekufa, kuna vitu ambavyo vimekufa. Watafakari tu, au yamkini unateseka, yamkini Yesu ulionaye, hebu angalia, amelala au ni yeye ambaye amefufuka? Haiwezekani umwamini Yesu afu wachawi wakutese. Huyo Yesu wako ni feki, tafuta original. Yamkini huyo Yesu hajafufuka, haiwezekani. Maana Yesu alipofufuka alifufuka na nguvu na mamlaka. Maana leo Yesu anatakiwa utembee na Yesu ambaye amefufuka. Maana ukitembea na Yesu ambaye amefufuka, kama alitoka kaburini, walimwekea jiwe na anamtishia, na anamtishia, walimzuia, wakaweka mapolisi. Yamkini wewe shetani anataka kuweka kilingi, akaweka vitu vyake visikuogopeshe. Wengine wanasema niliamka nikakuta kaniki mlangoni. Waeke wadau, ukifika waambie jamani, na kesho waekeni. Au usiku nikilala wanatembea kwenye bati, waambie waache kuteseka kwenye bati, waingie mpaka ndani.
Sasa wanawake wakitembea kiki, Yesu wangu. Mwingine anasema nitafute maji ya baraka. Biblia iko wapi? Acha hofu, acha kuogopa. Na ukisikia tembea kwamba jamani, hakuna mpaka asubuhi, ndio watabaki hapo. Kama baba uko baridi, ingia ndani kuna joto. Kwa nini Yesu ambaye amefufuka hawezi? Anakunyanyasa kwa sababu haujatambua uwezo na mamlaka wa Yesu kufufuka, ndio maana anakukalia. Tembea na Yesu Bwana ambaye amefufuka kifua mbele. Ukitambua hivyo hata shetani akikuchanga, akikuangalia hivyo hata pale ni fataka ataniua. Kwa Biblia inasema wakaondoka. Yule malaika akawaambia, huyu Yesu ambaye mnamtafuta hayupo, amefufuka na mtakuta naye huko Galilaya kama alipoambia. Maana maneno yake ni kweli na niamini, asemi uongo. Kwa hiyo kama mnataka kumwona Yesu, nendeni kule alipoambia, mtamkuta huko. Na tena hatajificha, mtamwona live. Maana kuna watu wanasema haiwezekani, hii ni kiini macho, haiwezekani. Kwa nini wameangalia, wamemgonga msumari, wamempigilia, hapo leo naambia rahisi rahisi amefufuka, haipo. Kuna watu walikataa, hawakuamini. Yamkini hata leo tunapozungumza habari ya kufufuka kwa Yesu, kuna watu hawaamini na wamebatizwa, wanashiriki sakramenti, lakini hawaamini. Hiyo imani ni hewa. Leo muamini Yesu, atoe hiyo imani hewa, aeke original. Watu wakasema, mimi kia Tomaso, mimi mama yangu siamini mpaka nimpapase. Kama wataka kumpapasa, nenda Yerusalemu, nenda kule. Na ukifuatilia, akaenda akamwambia Yesu, ni kweli, hebu niangalie pale ambapo alikupiga kibao pale, ile msumari wa inchi 6, hebu lete mkono. Hakikisha maana wewe Mungu anataka uamini, acha kubahatisha. Maana ukikaa maisha ya kubahatisha, ndipo adui anakukanyaga. Haiwezekani. Ama shida, changamoto unayo, haiwezekani. Wengine kwamba uzoefu wetu, hii shida habari yako imekwisha, hii changamoto huu umefilisika. Acha kusikiliza maneno ya wanadamu, sikiliza maneno ya Yesu ambaye alifufuka. Maana kwa akili za kibinadamu zinakataa. Yamkini kama lile jiwe lilikuwa tani moja, kwa akili za kibinadamu naye anaweza kunyanyua tani moja, hata kama ameaba saba hawezi, lakini Yesu anaweza. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema hivi, msingi wa kuhubiri kwetu ni baada ya Yesu kufufuka. Maana yake anasema hivi Paulo, kama ikiwa Yesu anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu hawaamini? Maana yake ujasiri, imani ambayo tunasimama na kutangaza habari njema za Yesu ni baada ya Yesu kufufuka.
Maana kama Yesu asingefufuka tusingekaa hata madhabahuni. Tunatafuta nini? Tunakaa madhabahuni, tunahubiri injili njema kwa sababu Yesu amefufuka. Na baada ya kufufuka sasa Yesu anatangaza habari njema. Anatangaza habari njema ya kuwa wote ambao watamwamini, anatangaza habari njema kwao. Kama walikuwa wamefungwa, anatangaza habari ya kufunguliwa kwao. Kama mtu ni mgonjwa, maandiko anasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Hiyo ndio habari njema, tumepona. Kwa hiyo mtu akikwambia hiyo ugonjwa ni ya ukoo wenu, mwambie mimi ni ukoo wa Yesu. Kama Yesu anaweza kubeba ugonjwa, habebe. Wewe ni mkoo, kwani Yesu amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo ugonjwa wa kulisi isikusumbue, mpeleke Yesu. Akiamua kubeba abebe, akiacha haikuhusu, wewe mpelekee. Ndio maana anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Ana uwezo wote. Hakuna nabii wala mitume alikufa akafufuka isipokuwa ni Yesu. Yesu ndo alifufuka siku ya tatu natoka. Huyu ndio maana tunatakiwa tumwamini. Tafakari kwa maisha yako, unatembea na Yesu ambaye amekufa au amefufuka? Ambaye kutembea na maji na chumvi ya manabii, tembea na Yesu. Acha ushamba, watakumaliza. Na hiyo nishawaambia, watawamaliza. Acheni na imani feki, acheni sijui na nini, tembea na Yesu. Maana ukimwita Yesu ananguruma. Kama ni mawe wameweka, tena Biblia inasema yule malaika akasema, hii jiwe wameweka, akasukuma pembeni, akalikalia. Muombe Mungu. Acha ushamba wa kulia, machozi hayawezi kukusaidia. Badala ya kulia, omba. Unalia, hujui kulia ni sasa. Mko vitani, mtu akilia maana umemshinda, kaishiwa nguvu. Hiyo nguvu ya kulia ungeomba, ungeita nguvu ya ufufuo. Hiyo nguvu ya kulia ungeita nguvu ya maombi. Acha kulia, mwite Yesu. Popote unapopita, mwite Yesu. Mwambie Yesu kama ulifufuka. Maana mimi nasema ilipofika siku ya tatu kaburi ilimkataa Yesu. Maana huko si mahali pake. Ikamtapika. Ilipofika siku ya tatu kaburi ikamtapika, pap, akatoka. Maana na wewe ukitembea na Yesu fufuka, kaburi lazima ikutapike. Maana hiyo shida si ya kwako, hayo mateso unayopitia si ya kwako, changamoto zote ambazo unapitia si za kwako. Mwite Yesu mfufuka, hizo shida zikutapike. Hata kama watu walikuwekea, walikwenda mpaka kwa waganga, wakaweka madaya yao, waweke tu, mwite Yesu akutapike. Habari ndio hiyo, na tunamalizia kusema hivi, anamalizia anasema hivi, Sema hivi, Yesu amalizia kwa kusema hivi, soma na mimi kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1:18, Ufunuo 1:18 anasema hivi, Ufunuo 1:18 anasema, naanzia 17 anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho, na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, nilikuwa nimekufa, ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mamlaka na kuzimu. Yesu anasema mimi ni mwanzo tena ni mwisho, na habari njema ni mimi ni mwanzo tena ni mwisho. Nilikuwa nimekufa, lakini tazama ni hai tena, siishi hapo, ninazo funguo zote. Muulize mwenzako hivi, wewe ambao umemwamini una funguo? Watu wa Mungu, wewe si Mkristo? So unamwamini Yesu, una funguo? Asiamini. Umuulizwe hivi, una funguo? Kuna watu wa mashaka. Kake ndo maso. Kuna watu wa mashaka. Una funguo au ulishanyang'anywa? Na habari ni tafakari, una funguo kama huna, mwite Yesu, mwambie nimenyang'anywa funguo nirudishie. Yamkini hiyo mateso ambayo unapitia, ulishapigwa mtama, kichwa chini, miguu juu, ukanyang'anywa funguo, wakakufanya tekta, wakukata wakutaka. Yamkini hiyo shida unazo, funguo ulishanyang'anywa, wameshachukua. Lakini hata kama walichukua, mwambie Yesu ana uwezo wa kurudisha funguo. Yamkini unalia funguo una wakutesa, yamkini ndoa zako vimada wameingia wakutesa tesa funguo. Maana wakiingia vimada unafunga chap, wapewa miguu wanaondoka. Wakiingia wachawi kwenye biashara wanaomba Yesu funguo kwenye biashara yangu, wanaondoka wenyewe. Ni wa mimi na wewe tutafakari. Yesu anasema mimi ni mwanzo tena mwisho, nilikuwa nimekufa na sasa nimefufuka. Maana na wewe uanze kutafakari vitu gani kwenye maisha yako ambavyo vimekufa. Ni vitu gani ambavyo kwenye maisha yako vimekufa? Yesu anakuuliza. Hata kama ni miaka mingi vimekufa, hata kama ni miaka mingi umelia, isikusumbue. Mwingine anasema hii ni miaka 5, hii kitu haiwezekani. Iwe hata miaka 200, kuna matumaini. Kwa nini Yesu amefufuka? Kama amefufuka, matumaini yapo. Kwani mimi nitafakari funguo. Kama nilitoka kwenye nje ya mstari, nirudi. Bado Yesu anatoa wito, anaambia njooni. Hata kama watu wamekuona unanuka, wamekuona hufai, nguvu ya ufufuo inasema njoo. Au kuna mambo ambayo kwenye maisha yako yameshindikana, wataalamu wakakwambia hapa tumeshindwa, tumefika mwisho, hapa tuwezi. Yesu anatoa mwaliko, anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwangu yanawezekana, ya kuwa nitafufua tu, nitafufua. Hata kuna watu Atafufua. Sasa watu wengine wanang'ang'ania shida kama walizaliwa nazo, wanang'ang'ania shida kama ni wazazi wako, itakula kwako. Ng'ang'ania Yesu mfufuka. Kama utaki watakubonyeza, utachakazwa, itakula kwako. Mimi nitapambana na huyu Yesu mfufuka mpaka kieleweke, na kingine tang'ang'ana naye mpaka nitoe. Kama ni kwa uchumi sikuachi, kwe mahali popote takubanana mpaka nitoboe. Mawe yote kusanya sanda walizokufunga zitachanwa, kaburi waliokuchimbia wataingia wao, mawe waliokuwekea tunawageuzia vikaumane kwao. Popote walipokuwekea mawe, sasa kibao kinageuka, vinarudi kwao. Habari njema ni hii, Yesu atakufungua. Hata kama walikufunga, walikutesa, mwamini Yesu atakufungua. Tuombe. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya ushindi wako, ambapo Bwana ulifufuka kwa ushindi, kwa mamlaka, ulishusha hata tetemeko. Haikujalisha walikufunga sanda ili usitoke, wakaweka na mawe juu ili usitoke, haikutosha wakaweka na walinzi usitoke. Lakini Yesu, ilipofika saa ya kutoka, Bwana ulitoka. Ilipofika saa ya kutoka, hakuna kitu kilichokuzuia. Tazama Bwana, hata siku ya leo tunaazimisha kufufuka kwako, ni ushindi, ni ukombozi, kututoa pale ambapo Bwana tulikamatwa, tulifungwa na adui akatutesa. Lakini Yesu, unajua ni watu wangapi wako leo ni Wakristo, adui anawatumikisha, anawatesa, anawahangaisha, anawakosesha raha. Bwana wasaidie. Wengine wamebaki kulia, wengine wamekata tamaa, wengine wamechoka, hawana matumaini tena. Yesu, tunakuja kwako, tunaomba utusaidie, tunaomba Bwana utusaidie, tusaidie kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, maana unajua kila moyo wa mtu ambaye yuko mahali hapa. Unajua ni jiwe gani ambalo linamsumbua, linamtesa, hata amekata tamaa, ana maswali mengi kuhusu jiwe ambalo liko mbele yake. Bwana, twakusihi umtembelee kila mmoja, umsaidie lile tetemeko lililotokea kaburini lipite kwa kila mmoja wetu, lipite. Tunajua likipita hilo tetemeko, kamba ambazo zimewekwa zitakatika, mawe ambayo yamesimamishwa yataondolewa. Bwana, naomba wasaidie. Mwingine hana hata tumaini ya kuishi. Bwana, rejesha matumaini kwa waliokata tamaa, kwa waliovunjika moyo. Yesu, lete matumaini, lete faraja, lete ushindi. Wale wengine ambao wametolewa kwenye nafasi zao, zilizofungua wamenyang'anywa, adui amechukua. Yesu, wasaidie Bwana, warudishie mamlaka, warudishe uwezo, ili Bwana watembee kifua mbele, wafurahie kufufuka kwako. Yamkini kuna wengine, kuna baadhi ya vitu vimekufa, yamkini kazi, yamkini biashara au ndoa au masomo, chochote Bwana Kilichokufa kwao. Tunapokwenda Bwana Yesu kukumbuka kufufuka kwako, fufua vitu kwa watu wako. Yamkini vipawa umeweka, adui alipoona vipawa vinakuwa akaua ndani ya kanisa. Yamkini huduma za watu umeweka, adui alipoona akaua. Yesu, tunapokwenda kukumbuka, nyanyua vipawa vya watu, nyanyua karama za watu, nyanyua huduma za watu waliochoka na kukata tamaa, maana msaada wetu na tumaini letu ni kwako. Bwana tutetee, Bwana tuonekanie, adui asipate nafasi. Na waachia kwako, maana wewe ndio umewakomboa, unajua thamani yao. Katika jina la Yesu, amen.
Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una.